Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mambo vipi?
Fresh.
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani? Ni mshabiki wa timu gani?
Naitwa Sali Salumu, shabiki wa Simba Sports.
Shabiki wa Simba Sports. Kuna taarifa ambazo zinasemekana mshahara wa Sawadogo ni sawasawa na Feisal watatu. Hii una ukweli kiasi gani?
Ukweli wanaojua wenyewe viongozi wa Simba, lakini inawezekana ikawa kweli au sio kweli.
Kwa jinsi ambavyo umeona usajili wenu na jinsi ambavyo pesa mlizokuwa nazo Simba, kweli inawezekana kwamba mshahara wa Sawadogo ukawa ni sawasawa na Feisal watatu?
Inawezekana. Ya. Inawezekana ukakuwa kweli.
Sawa, lakini pia ukizungumzia kwamba usajili ambao umeufanya dirisha dogo ukako, kama wewe mwana Simba umeupokeaje?
Safi, usajili mzuri, usajili mzuri. Wamejitahidi viongozi wa Simba, usajili mzuri.
Tunaona ameweza kumchukua Baleke ambaye ashai kuwapiga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku Manula akitoa toa macho tu.
Fuadi mzuri, fuadi mzuri, tumemuona tulicheza nao kombe la Simba Day, fuadi mzuri.
Asije kuwa kama mzungu.
Sio kweli, sio kweli, fuadi mzuri. Sisi tumemuona, afadhali kwa hujamuona, tumemuona mashabiki wa Simba.
Hata mzungu mlisema hivyo hivyo ni mzuri mzungu.
Fuadi mzuri, sisi tumemuona, mzungu kwa hujamuona, lakini huyu tumemuona. Tumecheza nao Simba Day.
Usajili ambao umeufanya inatengeneza tafsiri gani sasa kuelekea katika mashindano tofauti tofauti ambayo mtakwenda kushiriki?
Simba sasa hivi hashikiki. Kila mtu akija 5 6 5 6 ndio tumepunguza idadi yetu ya magoli. Lakini sana sana nataka 5 6.
Wacha we.
Simba ya moto hiyo, Simba Saido hiyo.
Lakini inasemekana kwamba Sawadogo toka mwezi wa pili hajagusa mpira mpaka hivi leo. Hii kwako ukisikia mwana Simba inakushtua kiasi gani?
Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Kacheza, kacheza. Hata mazoezi si mpira pia au sio mpira? Mazoezi nayo mpira.
Lakini mechi za kimashindano ambazo zenye shamra, zenye purukushani hajapata Sawadogo.
Sio kweli, sio kweli. Kacheza, kacheza. Kacheza, sio kweli.
Sawa, jana watani wameweza kucheza, wamepata alama 3, lakini pia Fiston Kalala Mayele ameweza kupata goli la 15. Kiwango chake kwenye ligi kuu ya NBC unakionaje? Unakizungumziaje?
Mayele mchezaji mzuri, fuadi mzuri Mayele. Kama mtu hujamwangalia na kufunga, fuadi mzuri Mayele. Mimi shabiki wa Simba kima Mayele fuadi mzuri.
Kwa jana wenda nayo katetema.
Sijatetema, natetemaje?
Sema ukweli bwana.
Sitetemi, sitetemi, sio kweli, siwezi kutetema, siwezi kutetema.
Si unamkubali Mayele?
Namkubali ndio, kumkubali namkubali, lakini siwezi kutetema.
Wewe sema tu kwamba unatetema kwa kuwa unamkubali.
Sio kweli, sio kweli, siwezi kutetema, siwezi kutetema.
Sasa una neno lipi sasa kwa Moses Phiri na John Bocco ambao wanamkimbizia Mayele? Mayele anazidi kuweka gepu Mayele.
Gepu sio kubwa, aache pressure tunamkuta Mayele, anawezekana kukutekana.
Goli 5 ni nyingi shehe.
Sio nyingi, sio nyingi kwenye mpira, mechi bado nyingi zimebakia.
Unamtabiria nini sasa Moses Phiri na John Bocco kuelekea kwenye kuchukua kiatu cha ufungaji bora?
Anachukua kiatu John Bocco. Bocco achukua kiatu.
Kwa wazawa bado tunarudi kwenye hali yetu ya misimu michache iliyopita.
Kama kawaida, kama kawaida, wakaze tu anachukua kiatu John Bocco.
Sawa, neno lako la mwisho sasa kwa wadau ambao wapenda soka wanakutazama saizi.
Mimi nawashauri ndugu zetu kwanza Mbeya City leo kesho. Amna 8. Prison tumepiga 7-1 au napiga 8 bila.
Wacha we. Kwa kuwa wao ni watani kule.
Kama kawaida wale napiga 8 bila.
Sawa sawa, asante sana.
Sawa sawa ndugu yangu.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.